Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kwenye kichwa, kwenye shavu na kwenye mkono, vidole vitatu vilivunjika. Wakalipwa shilingi milioni 3, lakini wakapewa advance kwanza shilingi 400,000.
Tunaripoti hapa kutokea wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo siku kadhaa zilizopita tuliripoti ya taarifa ya kijana ambaye anafahamika kwa jina la Daudi Ayo ambaye alishambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake na watu ambao wanadaiwa kwamba walikodiwa na mke wake ambaye ni askari wa jeshi la polisi katika kituo cha polisi Usa River kilichopo mkoani Arusha. Sasa baada ya tukio hilo tulizungumza na baba mzazi wa kijana huyo na kueleza jinsi ambavyo ilivyokuwa na kusema kwamba taarifa ambazo walizipata ni kwamba watu hao waliahidiwa kiasi cha fedha shilingi milioni 4 kwa ajili ya kutaka kumuua Daudi, lakini walipewa kama kianzio shilingi 400,000 kwa ajili ya kufanya tukio hilo, na endapo ingeweza kufanikiwa kumuua wengepewa hiyo milioni 3. Sasa baada ya taarifa hizo, jeshi la polisi pia kupitia kwa msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime alizungumza na vyombo vya habari na kusema kwamba walipata taarifa, na mara baada ya kupata taarifa mara moja walianza uchunguzi na kumshikilia pia askari huyo ambaye alikuwa akituhumiwa. Sasa miongoni mwa watu hao ambao wanadaiwa kuhusika na tukio hilo, kuna ambao walikamatwa lakini wengine walikimbia. Sasa mtu huyo mmoja ambaye alikimbia inaelezwa kwamba amepatikana kwa ushirikiano wa jeshi la polisi pamoja na ndugu wa Daudi.
Mimi naitwa Weston, mimi ni ndugu yake na Daudi ambaye alipigwa, aliumizwa, alimjeruhi. Kwa hiyo mimi ni ndugu yake. Kwa kifupi ambacho nakijua ni kwamba yule bwana ambaye alihusika, namba moja alishikwa, lakini wa pili hakushikwa, alikimbia. Sasa alipokimbia, tunashukuru sana uongozi na wa jeshi la polisi kwa sababu walitamani kumpata. Walituomba ushirikiano ili waweze kumpata yule kijana, kwa sababu kijana ni mzaliwa hapa hapa Arusha. Lakini alikimbia, aliondoka huko Arusha na tulipata tetesi kwamba amekimbilia Mbeya. Kwa hiyo jeshi la polisi walituomba, akiwepo mkuu wa upelelezi wa OCD, kwamba niweze kutoa ushirikiano. Tumetoa ushirikiano. Tuliondoka siku ya Jumamosi, lakini tulifanikiwa kumpata kule kule Mbeya mpakani kabisa mwa Zambia huko alikuwa anakimbia. Lakini kwa kweli kwa nguvu ya jeshi la polisi walipambana wakafanikiwa kumweka kati na tumemleta leo. Kwa leo amefikishwa huko Arusha. Ni wawili ambao mmoja ameshikwa, lakini wao sio majambazi wala vibaka. Wao wanatuhumiwa kwamba kwa mujibu wanavyosema wao na inavyojulikana ni kwamba walitumwa na mtu ambaye aliunda njama ya kumuua yule bwana. Mimi sijui nani aliunda hiyo njama na siwezi kumsema sababu sijui. Hiyo ni kazi ya jeshi la polisi. Lakini wao wamehusika kumuua, kwamba wametumwa na aliyeunda njama. Wako watu ambao walipanga njama ya kumuua ndugu yangu. Kwa hiyo lakini bahati nzuri hakufanikiwa kumuua. Yule bwana alipigwa, mwisho wa siku alijifanya amekufa baada ya mapanga kuwa yamekuwa mengi sana. Lakini baadaye alipelekwa hospitalini na akapona.
Hali yake iko vipi kwa sasa?
Hali yake kwa sasa siwezi kusema ni nzuri kwa sababu bado ana hali ngumu, kwa sababu walimkata sana mapanga mengi kichwani. Ana hali mbaya kweli kweli. Lakini sio mbaya tu, sisi letu ni kwamba tunaumia kwamba kwa nini watake kumuua? Ndugu yetu sio jambazi, ndugu yetu hajawahi kuua, lakini walitaka kumuua. Na wamekiri wazi kwamba wao walitumwa, waliahidiwa shilingi milioni 3, ambapo kwa mujibu wa vijana, hata huyu mmoja ambaye tumetoka naye Mbeya, yeye akawa anakimbilia huko nani Zambia, amesema kwamba walipewa advance shilingi 400,000, ambapo hata mwenyewe tumemuuliza ulipata shilingi ngapi, akasema tu 200,000 hajamfikisha Mbeya, imeishia humu humu Arusha. Kwa hiyo ana hali mbaya hata vile vile, lakini analaumu sana kwa sababu anasema kwamba yule aliyemkodi alitumia force kubwa sana kumtishia, kumtukana na kumlazimisha kama vile anamlazimisha kwamba afanye lile tendo alilofanya. Kwa hiyo na sisi lengo letu tuombe tu jeshi la polisi kwamba katika upelelezi wao, japo ni jukumu la kwao, lakini tunataka tumpate aliyeunda njama ya kumuua ndugu yetu. Isiishie tu kwamba ni hawa wawili waliopatikana, kwa sababu hawa walitekeleza tu, lakini yuko aliyeunda njama ya kumuua ndugu yetu. Tunataka tumjue ni nani ambaye aliunda njama ya kumuua ndugu yetu.
Na unavyotuona kama tulivyochafuka hivi ni uchovu wa kuanzia tumetoka hapa siku ya Jumamosi mpaka leo, tukishirikiana na jeshi la polisi na viongozi wao, na pia tulipofika kule walipata ushirikiano pia mkubwa kule mpaka sehemu tulipokuja kumpata mtuhumiwa mara ya mwisho amejificha na kuondoka naye, na mpaka sasa tuko naye, lakini wameondoka naye kwa uchunguzi zaidi. Sasa walipompeleka wao, jeshi la polisi ndio wanaotambua kazi yao.